Mtazamaji karibu, mimi nafahamika kama Rashid Abdalla. Na huduma za afya zimekwama huko Bondo baada ya wahudumu wa afya kugoma ili kupinga unyanyasaji wa wenzao. Kwa mujibu wa chama cha madaktari nchini KMPDU tawi la Nyanza, afisa mmoja wa kliniki wa wauguzi na wauguzi kadhaa walishambuliwa na watu wanaodaiwa kuwa na ushawishi wa kisiasa usiku wa Novemba tarehe 30. Mwenyekiti wa KMPDU Nyanza, Daktari Onyango Ndonga, amesema wahusika waliwalazimisha madaktari kuvunja taratibu za dharura na kumhudumia mgonjwa wao kwa nguvu. Viongozi wa vyama vya wauguzi na maafisa wa kliniki wakiongozwa na Kennedy Amisi na Gilbert Omondi wamekashifu ukimya wa serikali ya kaunti ya Siaya wakitaka usalama wa wahudumu uimarishwe mara moja. Hospitali nyingi sasa hazina madaktari, wauguzi wala wahudumu wa maabara.
Consider bringing into book the perpetrators of this heinous act. We are also perturbed by a letter that was unleashed by the county government of Siaya, purporting that no health worker was attacked. It is we who are on the ground, and we are very much aware of whatever incident that took place.
Today, there will be no healthcare worker in all our hospital for any matter of services until our issues of security in our workplace is handled decisively. Yes. Secondly, we want the perpetrators of such vile acts of cowardice to be taken action against. We request the police, we know you know your work. Please, today, by today evening, we want the perpetrators to face justice.
Mimi nilikuja hapa hospitali kwa matibabu, lakini nimepata kama mgomo iko hapa. Sasa ninarudi nyumbani bila kutibiwa. Kwa hivyo naomba serikali aone vile wanaweza fanyia wale wanagoma.